Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inakuita, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jamani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Giza kubwa limefunika dunia nzima, asubuhi imekaribia, vaeni nuru, aibu kubwa itawapata wote watembeao gizani.
Wapendwa katika Bwana, hamjambo. Ni nafasi yetu pia kuwaalikeni ili mje tumujumuike pamoja katika kipindi chetu hiki kizuri ambacho kinapita hapa kwenye channel yetu ya YouTube, ambacho kipindi hiki kinaitwa Uhuisho na Matengenezo, na au kwa lugha nyingine kabisa Uamsho na Matengenezo. Uwe karibu nasi katika kipindi hiki. Ni channel nzuri sana ambayo tunapata masomo kila wakati yanayopendeza, yanayofurahisha, yanayotusogeza karibu na Mungu wetu na kujua wajibu wetu. Kabla hatujaenda mbali sana, nipende kualika nyinyi wote mje tushirikiane pamoja. Nitakuwa na mwinjilisti na mtumishi wa Bwana Michael Sebutege. Hebu tuombe kabla hatujaendelea na kipindi. Baba yetu, Mungu wa amani, Mfalme, tunakushukuru sana kwa rehema zako na upendo wako wa pekee sana. Kaa karibu nasi Baba, kwa rehema zako tufunulie makuu yako, tuweze kutembea katika njia iliyonyoka. Tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Wapendwa, hamjambo tena. Somo letu la leo linasema uhusiano wa sheria na neema. Somo letu linasema uhusiano wa sheria na neema. Yapo masomo mazuri sana ambayo ni kiini cha ukombozi. Katika Biblia nzima kuna habari ambayo ni tamu sana tunapoizungumzia, ni habari ya ukombozi wetu, habari ya wokovu wetu. Hii habari inakuwa ni nyeti sana, tena ni tamu sana kwa sababu tulipoasi hakuna habari nyingine nzuri yenye manufaa na yenye kutia faraja moyoni kama habari inayozungumzia kabisa habari ya wokovu wetu na ukombozi wetu. Katika habari hii ya ukombozi, masomo ya kiini cha ukombozi wetu, shetani amependa kuwafanya watu wayatumie kama vitu viwili vinavyopingana ambavyo vinagongana. Yaani shetani ni adui mkubwa sana kiasi kwamba anafanya vitu viwili ambavyo vilikuwa vinatakiwa viwe vinashikamana, vinaendana, lakini yeye anavifanya na kuvigeuza kuwa kama vitu vyenye ugomvi, vitu ambavyo havipatani, vitu ambavyo haviendani, ambavyo vitu hivyo viwili ni sheria na neema. Utamkuta mtu mwingine hapa akizungumzia habari ya sheria lakini anashindwa kabisa kuuanisha sheria na neema vinatumika namna gani. Alafu upande wa pili unakuta watu wengine nao wakiinua neema wanaiinua juu kabisa kiasi kwamba wanaziona sheria kama kitu cha kupuuzia kisichokuwa na maana. Na katika kufanikisha hili jambo anafanya maandiko matakatifu watu washindwe kuyachanganua vizuri na kuelewa hali halisi na jambo linalohitajika. Hivyo basi yapo mambo mawili muhimu ambayo tunatakiwa kuyajua. Kuna ujinga wa kutotaka kujua na kutohitaji kujua.
Nahitaji mnielewe vizuri sana. Kuna ujinga wa aina mbili. Moja, shetani anawafanya wanadamu wawe na ujinga wa kutotaka kujua. Naam, samahani. Yaani kutokujua. Kuna ujinga wa kwamba jambo unalitetea lakini kabisa hulijui. Hulijui. Kwa kuwa hujui, basi ilikuwa bado haijawa kosa endapo ungekubali kufundishika au kufundishwa. Namba mbili ni ujinga wa kutohitaji kujua. Unajawa na kiburi na kuona kwamba ulipofika umefiti, kila kitu kiko sawa, umefaulu na uko vizuri. Namba tatu ni ushupavu wa makusudi katika jambo hili. Kuna wengine kabisa ni washupavu wa kutupwa, lakini hebu tu kwa kujifunza vizuri na kuenda tukichunguza kila jambo, tutaangalia haya mambo mawili, uhusiano wa sheria na neema. Kabla hatujajenga uhusiano, tuangalie sheria ya Mungu ni nini. Sheria ya Mungu katika kitabu cha Zaburi, Zaburi nitasoma maneno machache kabisa katika kitabu cha Zaburi 119. Neno la Mungu linatuambiaje katika habari hii ya sheria ya Mungu? Anasema 119 fungu la kwanza, anasema heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Narudia fungu hili, heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Kwa sababu wanatembea katika sheria za Bwana ni wenye heri. Kusudi la shetani kubwa sana ni kuwafanya wanadamu waone kwamba sheria ya Mungu ni kitu kisichoweza kujulikana, hakishikiki, hakiwezekani, hakina faida, au kwamba kuna mambo ya kuzingatia. Kwanza ni kufikiria kwamba sheria za Mungu ni nzito, ni kubwa, haziwezekani. Hiyo ni moja. Pili ni kuambia watu kwamba ziliisha, ni expired, zipo huko, zimeshatupwa, zimepitwa na wakati. Tatu ni kuwafanya watu wajue kwamba Mungu ni mwenye rehema sana kiasi kwamba anatusamehe bila kujali hata sheria yake. Lakini kitabu kinasemaje? Heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Siwezi kukomea hapa tu, bali neno la Mungu linasemaje katika Zaburi 119 fungu la 108 pameandikwaje? E Bwana, uziridhishe sadaka za kinywa changu na kunifundisha hukumu zako. Nafsi yangu imo mikononi mwangu daima, mkononi mwangu daima, lakini sheria yako sikuisahau. Anaendelea anasema hivi, watendao uovu wamenitega mitego, lakini sikukosea njia ya mausia yako. Shuhuda zako nimezifanya urisi wa milele, maana ndizo changamko la moyo wangu. Nimeuelekeza moyo wangu nizitende amri zako daima, naam hata milele. Amina. Mungu ahimidiwe sana. Hawa watu, huyu mtu wa Mungu anasema shuhuda zako nimezifanya urisi wa milele, maagizo, maana ndizo changamko la moyo wangu. Kwa nini moyo wa mtu uchangamshwe? Kwa nini moyo wa mtu uchangamshwe na amri za Mungu? Unajua hakuna kitu kinachoumiza, hakuna kitu kinachoumiza kama moyo unaokushitaki hatia. Moyo wako ukikushtaki makosa, moyo wako ukikushtaki kukosea, moyo wako ukikushtaki dhambi fulani, utakosa kuchangamka. Lakini unapopita sehemu ukisikia kwamba uko salama, mfano ukutane na watu wanatafuta mwizi, hujaiba. Ukutane na watu wanakwambia kwamba watu hawajalipa kodi, serikali na watafuta, na wewe umeshalipa kodi.
Watu wanasema kwamba kuna beri ya barabarani na watu wanaomba vitambulisho, na vitambulisho wewe unavyo, utasikia una amani. Kuna amani kabisa ambayo utasikia ndani yako, utasikia ndani yako kuna amani. Wewe wala hiyo sheria unaiona kama kana kwamba si sheria. Na ni kitu gani kimeleta usalama ndani yako? Ni kwa sababu umetunza mausia hayo, na ni kwamba haki ya sheria umeitenda, na ulipoweza kuitenda basi uko salama. Sheria ni kigezo, sheria ni kipimo cha utii. Sheria inazuia au inaonyesha dhambi, na yenyewe sheria lakini haijui kusamehe. Sheria haijui kusamehe. Hivyo ijulikane kwamba hata Mungu alipomuumba Adamu katika bustani ya Edeni, mtu aliwekwa kwenye misingi ya kuzitunza sheria. Mwanzo sura ya 2 fungu la 16 na la 17 panasema kwamba Mungu alipomaliza Mwanzo 2:16 17, Mungu alimweka mtu katika bustani ya Edeni akamwambia kwamba matunda yote ya mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti huu unaojulisha mema na mabaya, hebu tuyasome. Pameandikwa hivi, imesema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo hii ni sheria, ni maagizo. Bwana Mungu akamwagiza, agizo ni sheria. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mtu hakumwacha awe kiumbe ambacho kinajitawala, kinazurura zurura bila kujua kinatoka wapi kinaenda wapi. Hamna. Mtu aliumbwa kwa kanuni na sheria ambazo angezitunza katika bustani ya Edeni. Japo Edeni hakukuwepo na dhambi, lakini alitakiwa kabisa ajue na ajipange kujua kwamba yuko tayari kumtii Mungu wa mbinguni. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 33 fungu lile la 8 hadi la Zaburi 33 inatuonyesha kwamba Mungu ni muumba, ana mali, ana vitu, na vitu hivyo Mungu hawezi kuviacha vijitawale vyenyewe bila kuwa na maelekezo, kwa sababu pameandikwa hivi: nchi yote na imuogope Bwana, wote wakao duniani na wamche, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana huyathibitisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Heri taifa ambalo Mungu ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Kwa hiyo ieleweke kwamba katika maagizo ya Mungu vitu vyote vilivyopo ni mali ya Mungu, na anapoviweka pale hawezi kuviacha bila kuwa sheria. Sheria tunaiona kwamba ilikuwepo katika uumbaji. Tumekwisha kunukuu ile Mwanzo 2:16 hadi 17. Lakini pia kuna sheria ya Mungu kabla ya gharika. Ndio maana ukisoma katika Mwanzo sura ya 4 fungu la 6 na la 7 inakuonyesha kwamba Kaini aliulizwa kwamba ndugu yako yuko wapi? Aliulizwa kwamba ndugu yako yuko wapi? Sheria ya kuua vilikuwa havijaandikwa kwenye mbao za mawe. Watu wengi wanashindwa kuelewa na wanadhani kwamba sheria zilianzia pale Sinai. Sio. Sheria zilianzia mbinguni. Ndio msingi wa utawala wa Mungu. Sheria ya Mungu inadumu milele. Sheria ya Mungu ina umri unaolingana na enzi ya Mungu, kwa sababu Mungu ni mtawala. Mungu ni muumba. Mungu huagiza kila jambo na linafanyika katika viumbe vyake vyote mbinguni na duniani. Basi ijulikane kwamba katika majibu ya Kaini katika kitabu cha Mwanzo aliulizwa na Mungu kwamba katika sura ile ya 4 Fungu la 6 na la 7 pameandikwa hivi: Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi inaotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Katika Biblia inatuonyesha kwamba baadaye Kaini alikuitikia wito, alikuja akamwinukia ndugu yake na akamuua. Lakini neno linasemaje? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi, katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Amefanya dhambi ya mauaji, na baada ya kufanya dhambi ya mauaji, kauli kutoka kwa Mungu imesema kwamba umelaaniwa, umelaaniwa. Hakuna aliyeasi sheria akapata baraka, akapata baraka. Sasa sheria kabla ya gharika ilikuwepo. Sheria baada ya gharika ilikuwepo pia. Mwanzo 18 fungu la 18 na la 19. Tumeona sheria Edeni, tumeona sheria kabla ya gharika, tunaona sheria ya Mungu baada ya gharika. Sikiliza kwa makini sana. Katika Mwanzo hiyo sura ya 18, Mungu anaonyesha kwamba Ibrahimu angekuwa mwalimu wa sheria. Ibrahimu angekuwa mwalimu wa sheria. 18, 18, 19 anasema hivi neno la Mungu: ikawa Ibrahimu akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya duniani watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba naye akamtimizia Ibrahimu ahadi zake. Inaonekana wazi kwamba Ibrahimu angetimiza ahadi za Mungu, azishike sheria, azifundishe watoto wake. Sheria baada ya gharika, Mungu amemchagua Ibrahimu ili azihirishe sheria ya Mungu. Dini ya Ibrahimu ilikuja kama dini ngeni duniani, maana wote walikuwa wamemwasi Mungu. Lakini Bwana alipomwagiza Ibrahimu na kumweka, ikumbuke kwamba ilikuwa sio dini ngeni, bali watu hao kwa sababu ya uasi walikuwa hawajui kinachoendelea. Lakini inaonekana wazi kwamba sheria ilikuwepo hata kabla. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 fungu la 6, maneno haya ni kuamuruyo leo yatakuwa katika moyo wako, nao uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Tunayo mifano mingi sana kwamba watu wa Mungu kabla ya Sinai walijua fika amri za Mungu. Yusufu katika Mwanzo 39 fungu la 7 na la 9 inaonyesha kwamba Yusufu alikataa kudhini na mke wa Potifa kwa sababu alijua kwamba Mungu wa mbinguni anamuona. Kabla ya Sinai, pale ambapo sheria zilipotolewa kwenye mbao za mawe zilizoandikwa na kidole cha Mungu au na chanda, kidole chanda, kidole hiki Mungu ndo alikitumia kama kalamu ya kuandika. Na ukumbuke vidole hivi ndivyo vilimuumba pia na mwanadamu. Lakini je, tunapoendelea hivi katika kitabu cha Warumi sura ya, mimi siwezi kufafanua sheria kila wakati, lakini tunaona kwamba sheria Edeni, sheria kabla ya gharika, sheria baada ya gharika inakuja mpaka kipindi cha Yesu Kristo. Sasa je, Yesu alipokuja, alipofika duniani, alifanyaje? Alifanyaje? Aliziondoa sheria? Hapana. Tusome katika Biblia, tusome katika Biblia yetu tuone Yesu alifanya nini katika habari ya sheria. Katika habari ya sheria, ili nije nihamie kwenye neema. Tuone neno la Mungu linasemaje.
Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo tuangalie Mathayo sura ya 7 fungu la 24, anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Yesu anaonyesha kwamba watu wanaosikiliza maneno yake na kuyatenda wanajenga juu ya mwamba. Wanaoyasikia na kuyaasi bila shaka watakuwa wenyewe wako vibaya sana, na wala watakuwa wamejenga sehemu ambayo si salama. Kitabu cha Mathayo alafu sura ya 5 fungu lile la 21, nianzie hapo. Lakini nisome kwanza fungu la 17. Msizani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiza. Fungu la 21. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amonaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimsholea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehenamu ya moto. Basi ukile sasa Musa yeye alikuwa ameambiwa usiue. Hivi kweli kama na akili utaona Yesu hapa amelegeza, ameingiza na kufyolea mtu, ameingiza na kumuonea ndugu yako hasira, yani ukimuonea hasira tu, yani ukimwapiza inakupasa jehenamu. Haone kwamba hali imekuwa ngumu zaidi ya ilivyokuwa? Au tuingie fungu la 27. Anasema mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Sasa hivi huyu wa kwanza alikuwa ni kuzini kitendo kabisa mpaka wanafumaniwa, lakini huyu yeye amesema hata kwenye akili zako ukimtamani. Kama enzi za zamani zilivyokuwa, kipindi cha Kaini, kipindi cha Adamu Edeni, kipindi cha Yusufu huko Misri, sheria ya Mungu walikuwa hawaisomi kwenye mbao za mawe, bali ilikuwa imeandikwa ndani ya mioyo, na walipokataa wasiisome ndani ya mioyo ndio walikuwa wameharibu. Kipindi hicho ni tofauti na kipindi cha kuanzia pale jangwani kuja mpaka msalabani. Pale sheria ziliandikwa kwenye mbao za mawe kwa sababu imani na mioyo ya kuhifadhi sehemu ya sheria, yani sehemu ya kuhifadhi sheria ndani yao ilikuwa haipo. Mungu akaandika sheria yake kwenye mbao ili wasome, na akaweka amri au sheria zingine za kufafanua zilizoandikwa ndani ya kitabu. Zilizoandikwa ndani ya kitabu zilikuwa ni kama polisi au walinzi wa kulinda zile zilizoandikwa na chanda cha Mungu. Zilizoandikwa na chanda cha Mungu ziliandikwa kwenye mbao za mawe. Zilizoandikwa kama polisi wa kuwalinda na ambaye angewashughulikia na kueleza vipigo na malipizi ambayo wangekuwa wanapewa kwa sababu ya makosa, iliandikwa na Musa kwenye kitabu. Na sheria mbao 10 au mbao 2 zilizoandikwa maneno 10 ya amri za Mungu ziliwekwa katika sanduku, lakini zilizoandikwa ndani ya kitabu ziliwekwa nyuma ya sanduku. Zilizopowekwa hapa nyuma ya sanduku, sasa hizi ndo Biblia inatuambia kwamba akakigongomelea kile kitabu msalabani. Hiki ndo kiligongolewa msalabani, lakini si sheria, maana sheria ya Mungu ni takatifu. Hata katika Agano Jipya tunaona amri ya Mungu Yesu anaikaza zaidi, anaikaza zaidi. Na mwanadamu akiona sheria imekazwa sana, nini akifanye? Je, abomoe sheria? Afanye nini? Agombane na sheria? Nini kifanyike?
Tunarudi katika utendaji kama ule ule wa wakina Ibrahimu, ni utendaji kama ule ule wa wakina Yusufu, ambao utendaji huo utakuwa namna gani? Ni utendaji wa namna ya kumtegemea Mungu, lakini pia akiwa ameandika sheria yake ndani ya mioyo yetu, si kuifanya iondoke, bali ni kuiandika ndani ya mioyo yetu. Kwa sababu yapo maswali ya kujiuliza. Kwa kuwa sheria ni ngumu kwa mwanadamu, je, Mungu atalegeza kamba? Je, kuwa mwanadamu ni mdhaifu, sheria iondolewe? Au sheria ni mbaya? Sheria ni nzuri hata kama wewe ni mdhaifu, hata kama wewe ni mchafu, hata kama wewe hujafanyaje, sheria ni nzuri, kwa sababu ni kama vile kioo ni nzuri kwa watu ambao ni wasafi hata na ni wachafu. Sheria ni nzuri. Ina maana wewe ukijitazama kwenye kioo, alafu kwenye kioo ukakuta kwamba una uchafu, yani una uchafu kwenye macho, una uchafu kwenye midomo, una uchafu kwenye meno, nywele hujachana. Je, utapiga kioo au utajisafisha? Sheria inatuonyesha makosa yetu, lakini sheria haina ugomvi na mtu, ina ugomvi na uchafu. Ina ugomvi na uchafu. Sasa mwanadamu akiona kwamba hawezi chochote atafanya nini? Sasa Mungu kwa kumrehemu alegeze sheria. Warumi 7:7. Warumi 7:7 panasemaje? Pamesema hivi, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingelisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Ndiyo, kama kioo haipo huwezi kujua uchafu utakaa kana kwamba hauna tatizo, lakini uchafu uko pale pale. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria. Ndiyo, ni kama vile unavyoweza kuwa unajitapa, unadhani kwamba uko vizuri, umependeza, unatembea na watu, alafu mwenzio anakuletea kioo, ukijitazama hivi unakuta kumbe una makamasi, kumbe macho yana uchafu, yana utomvu mle ndani, yani nywele hujachana. Utakuwa na aibu, wakati kabla ya kukuonyesha kioo ulikuwa unajigamba, unajisifia, kumbe watu wengine wanakuangalia usoni wanaona kinyaa, lakini wewe huna habari. Aliyekusaidia na aliyekupatia kioo ukajitambua, kumbe sheria nayo ni nzuri. Ndio maana nasema nilipokuwa haina sheria nilikuwa hai, sheria ilipokuja nikafa, kwa sababu nilijitambua, nikajielewa, nikajua udhaifu wangu, ukosaji wangu, hatia zangu, nikajielewa. Nilipojielewa nikafa. Basi majigambo yakaisha. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika, nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya. Ndiyo, kwa sababu dhambi ni kinyume cha sheria. Sasa ilipata kumdanganya kwa kumfanya atende kinyume na sheria, na kwa hiyo ikaniua. Ndiyo, kwa sababu kuwa hai ni kuwa hauna hatia mbele ya sheria. Kwa kupata na basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha! Bali dhambi ilionekana kuwa ni dhambi hasa, ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Ukisema sheria ya Mungu haipo, unahalalisha dhambi. Unahalalisha dhambi. Sheria inaendelea kuonyesha kwamba dhambi ni mbaya. Utajua kwamba wakati mwingine madereva wanagombana na polisi barabarani, lakini utajua kwamba sheria ya kuzuia mwendo kasi barabarani kwamba ni nzuri. Utakapofika mbele na kumkuta mwenzio amekwisha kupata ajali, amekufa au amevunjika miguu, Anasema anawahi sehemu, anaenda kumaliza hospitali mwaka mzima. Ndipo utajua kwamba kumbe sheria ni nzuri. Sheria ni mlinzi, sheria pia ni msaada. Mungu wa mbinguni anatutakia amani. Sasa je, mwanadamu akishindwa kutengeneza sheria na kufuata maagizo yake, basi ndio iondoke? Hapana. Hapo ndipo Mungu huingiza mkono wake wa neema. Anaingiza ili huyu aliyeshindwa kutimiza ahadi au matakwa ya sheria sasa huyu analia, analalamika, anaomboleza, sauti namsikia, unakufa kwa sababu gani? Sikiliza katika kitabu cha Warumi sura ya 7 fungu la 14. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwili, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali ile nilichukiayo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, na akili na ikili ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolitenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Jibu, huyu analia, anasema ole wangu, ninatamani kutenda kile. Sheria imesema nisitamani, nimetamani. Sheria imesema nisichukie, nimechukia. Sheria imesema nisiibe, nimeiba. Sheria inasema hata nisipoiba, lakini moyo wangu unanidanganya kufanya hivyo. Mimi kwa asili yangu ni mzambi, nifanyeje? Nikijaribu kutenda jema, ndo basi kabisa naharibu kila kitu. Nitaponaje? Ndo kilio kinasema ole wangu, ole wangu. Hapo tumeingia kwenye kipengele cha neema, na ndicho kitakachokuwa cha mwisho. Anasikiliza, anaposema ole wangu, jibu linasemaje? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kama ni hivyo, ni mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Mwili uko chini ya utawala wa sheria ya dhambi. Nia ya Paulo ipo katika kutamani kutenda sheria ya Mungu. Nasema namshukuru Yesu Kristo kwa sababu kupitia yeye napewa ushindi. Kitu gani kinaitwa neema? Neema ni msaada wa Mungu unaomwijia mwanadamu, unaokuja. Neema, hebu nifafanue kidogo neema. Neema ya Kristo ilionekana wazi pale Adamu alipoasi. Adamu alipoasi, namna mshahara wa dhambi ni mauti. Angekufa hapo hapo Mwanzo 2 alipoasi. Lakini neema ni kitu gani? Neema ni ule utendaji wa Yesu Kristo uliokubali kuingilia kati ili asimame mwenyewe kwa niaba ya mzambi. Zambi zetu azibebe, apewe adhabu kwa ajili yetu, sisi tuvinjari, tule, tunywe, tufurahi. Lakini neema hii ya Mungu hatuwezi kuichukulia kana kwamba ni udhaifu wa Mungu, bali ni upendo wa Mungu. Ni kosa kubwa sana kuzani kwamba neema ya Mungu ni udhaifu wa Mungu Au kwamba Mungu aliona sheria haifai ikabidi aiondoe alafu awarahisishie watu njia. Hapana. Yaani sisi tuliokuwa wazambi, Mungu ametuandalia njia ya neema ili pale tuliposhindwa tupate ushindi kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja kwa kutazama yale makosa na dhambi tunazozifanya na kuonekana kwamba sheria kumbe, kwa sababu shtaka la shetani lilikuwa hivi kwamba sheria ya Mungu haiwezekani. Yesu akaja ili adhihirishe kwamba sheria ya Mungu inawezekana na ni ya furaha na inaleta amani na inaburudisha moyo. Sasa Yesu akakaa duniani akapingana na shetani A to Z, akipambana na kila hatua ya shetani, akimshawishi mpaka Yesu alipomaliza kazi akasema imekwisha. Kauli ya Kristo ya kusema imekwisha inadhihirisha wazi kwamba nguvu iliyomwezesha Yesu Kristo kuishinda dhambi na kukaa duniani bila kuitenda ndo nguvu hiyo hiyo anayotupatia ili na sisi tushiriki nafsi ya Mungu. Napenda ninapohitimisha kipindi hiki unielewe mpendwa. Elewa hivi kwamba yani siri ya ushindaji, nguvu inayotoka ndani ya Yesu Kristo ndiye anayompatia mwenye dhambi, lakini akiwa amekusamehe dhambi zote ulizozitenda kabla. Ndiyo maana nikiwa namalizia, ndiyo maana mwanadamu aelewe kwamba anachodaiwa ni nini. Ni kwa sababu katika kitabu Yesu anapotuita na kutusamehe, unazana anatuacha tunazurura tu bila sheria bila nini? Hapana. Katika Mathayo, Yohana 15 fungu la 10 pameandikwa hivi. Anasema hivi, pameandikwa neno fupi tu, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Haiwezekani kukaa katika pendo la Mungu huku ukiwa kinyume cha Mungu. Itawezekanaje? Utakuwa ni adui wa Mungu. Tunatakiwa kujua kuhesabu na kujua kuangalia kwa nini Mungu amejitesa kwa namna hii kwa ajili yetu. Alikufa msalabani kwa sababu yetu. Alishika amri za Mungu za Baba ili atuonyeshe kwamba ushindi unawezekana. Baada ya kufufuka anatupa ule ushindi wa kuishinda dhambi. Na sisi tunaweza kuupata kwa kupitia njia gani? Kwa kumwamini. Ndiyo maana katika kitabu cha Yohana sura ya 3 fungu la 16, watu wengi fungu hili mnalifahamu vizuri sana, linalosema hivi linasema maneno mazito sana, nasema hivi kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ina maana unapata uzima huo wa milele kwa sababu umemwamini. Ukishamwamini basi utakuwa na maisha mapya. Utakuwa ukimwamini atatenda ndani yako, na akitenda ndani yako ndipo utageuka kuwa kiumbe kipya. Waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 5 fungu la 16, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na Isaya 60 fungu la 18 fungu la 18 na 22 anasema, jeuri halitasikika tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta za wokovu na malango yako sifa. Jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watailisi nchi milele. Chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi Nitukuzwe. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayatimiza hayo wakati wake. Amina. Basi elewa hivi kwamba jua halitashuka tena, giza litaondoka moja kwa moja. Chipukiza anayezungumzwa ni Yesu Kristo, anayejitokeza kwa kuja kumtetea mwanadamu wakati alikuwa hafai. Mwisho wa kipindi chetu wa Efeso 5 fungu la kwanza na la pili na kuendelea, anasema hivyo mfuateni Bwana kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Sikiliza vizuri sana. Na ina maana tulikuwa tunanuka vibaya, lakini kwa kumpokea Yesu Kristo tunakuwa na harufu nzuri. Tunapewa uwezo wa kumpendeza Mungu na tabia yetu inabadilika. Sheria na neema havigombani, ndugu zangu wapendwa, bali sheria ya Mungu ipo pale kwa kudhihirisha haki. Neema inadhihirisha upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Vyote viwili vinahitajika ndani yetu. Tunahitaji sheria ya Mungu ili tujue njia ya kupitia, na tunahitaji neema ya Kristo ili tupewe uwezo wa kutenda matakwa na haki ya Mungu. Tunapewa uwezo wa kuishinda dhambi. Katika hicho tunamshukuru Mungu kwa kumtoa mwanawe kwa ajili yetu na kutuwezesha kushikamana na neema yake. Sikiliza mpendwa, Mungu akusaidie. Tunapohitimisha kipindi hiki, nitoe wito kwa kila mmoja anayesikia somo hili, ili usirudie tena kufanya na kufikiria kwamba sheria ya Mungu na neema yake vinagombana. Natoa wito kwako, natoa wito kwa msikilizaji, ili siku ya leo uelewe kwamba Yesu Kristo siyo mmiliki wa dhambi. Yesu Kristo hakuja kuipalilia dhambi njia, bali Yesu Kristo alikuja kuinua vitu viwili vikubwa, haki ya Mungu na upendo wa Mungu. Akainua Sinai ili ionekane kwamba sheria ya Mungu ni ya thamani sana na ni ya milele na milele, na akaonyesha kwamba rehema za Mungu na upendo wa Mungu navyo ni vya thamani milele na milele. Ni vitu viwili ambavyo tunatakiwa tuelewe. Pale msalabani kumedhihirika upendo, lakini pia pale msalabani kukadhihirika haki. Ni haki iliyodhihirika msalabani, kwa sababu Yesu alipokubali kuwa mbadala wetu alipigwa. Hiyo ni haki. Lakini kwa sisi tuliofanya apigwe tukasamehewa, ni upendo na rehema. Mungu atusaidie tuelewe siri ya ukombozi hii katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.